BMG PamojaDaima.
Shikamoo.
Marahaba bwana.
Unanikumbuka?
Ah.
Umeshaniona mara moja lakini.
Mm.
Lakini huyu bwana ndio tunafahamiana.
Mm.
Mimi naitwa John Mongella.
Wala.
Ehe. Pole
Asante baba.
na uzee na yote.
Haya.
Sasa hebu kamishna, hebu njoo nielezee hii kesi ikoje. Hebu nielezee. Huyu bibi nani anaitwa? Pulkeria.
Hana mguu, ana mmoja tu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kiwanja hiki kilikuwa cha ndugu Ponsian Petro Balilemwa na alimilikishwa kwa hati iliyosajiliwa na ofisi ya msajili wa hati, lakini baadaye kwenye kumbukumbu za daftari la msajili wa hati, benki ya NBC waliwasilisha nyaraka ya kuhamisha miliki kwa njia ya nguvu yake ya kisheria ya kuuza pale mtu anapokuwa amekopa na ameshindwa kurejesha, na miliki hiyo ilihamishwa kwa ndugu Riziki Mlise, na ilihamishwa kwamba amenunua kwenye mnada kiwanja hiki baada ya Ponsian Balilemwa kuwa amekopa na ameshindwa kurejesha hiyo fedha.
Lakini nyumba kama mimi nataka kuchukua mkopo wa nyumba, si maana yake kuna signature ya mke wangu,
Ni takwa la kisheria.
ni takwa la kisheria kwamba
Mwenzi wa ndoa atoe ridhaa ya mkopo, na takwa hilo
lakini ni mwaka gani hiyo ilikuwa?
mkopo ulichukua mwaka 84.
84. Na wenyewe wanadai wameuza lini?
Wamedai wameuza mwaka 2003.
Sasa 2003 hiyo benki ilikuwa ina exist? Alitakiwa kuuza nani? NBC? Alitakiwa kuuza nani? Manake 84 2003.
NBC yenyewe NBC ambayo ilikuwa imeandikishwa kwenye kutoa mkopo ni ile NBC iliyokufa mwaka 97. Na
Sasa mnada ulikuwa kwa amri ya nani? Sasa kama hiyo ya 97 haiko, nani anatoa amri sasa? Nani alikuwa anauza?
kumbukumbu zilizokuja ni kwamba baada ya Consolidated Holding Corporation kusimama kama mufilisi na kuigawanya ile benki kwenda NMB na kwenda NBC National Commerce Bank Limited, wao ndio wanaonekana waliteua madalali kuja kuuza kama NBC.
Notice ya mnada iko wapi? Notice, yani mnada unafanyika tarehe fulani, saa fulani, iko wapi?
Sisi kwenye kumbukumbu zetu benki hawakuwasilisha hiyo kwamba walitangaza mnada wa hadhara na ni lini walifika hapa kufanya huo mnada wa hadhara. Hiyo kumbukumbu hatuna.
Sasa iliuzwaje kama kumbukumbu ya mnada haipo na mnada hujatangazwa? Yani mauzo yanafanyikaje? Maana NBC ilikuwa shirika la umma, lakini taratibu zipo. Yaani unajua huyu mama huyu usimwone hivi, amehangaika kwa sababu kafika hapa ana stroke, anafanya nini, kabomolewa, lakini vitu havijakamilika. Sisi hatukatai kama kuna jambo linaenda kisheria liende, lakini kama jambo limepinda na kibaya zaidi kwenye mambo haya, unajua, njoo ni pole, mimi mkuu wa mkoa, mimi mzima kijana, naweza kuanzisha upya, nikaanza upya kubeba zege, nikaanza kuchanga changa. Huyu sasa huyu hizi zingine zinakuwa ndio kama laana hizi tunatafuta, kwa sababu huyu hamna anachotafuta huyu. Sasa mimi nimetizama kamishina, yani mimi nimetizama madokumenti yale, inaonekana kona kona nyingi mno, kona kona ni nyingi mno. Hilo ndio tatizo letu, kona nyingi kiasi kwamba yani ukishaona jambo mpaka mkuu wa mkoa mwenyewe uelewa wake unagota. Sasa mtu wa kawaida ataelewaje?
Yaani mimi mwenyewe natizama dokumenti, natizama mafaili, nafika mahali napoteza mwelekeo. Huoni mnada umetangazwa lini, huoni mnada umefanyika lini. Anaibuka mtu baadaye anatajwa kwamba huyu ndio kanunua. Watu wanaenda na wanavunja. Kwa hiyo bwana kamishina, hakuna notice hapa ya kuuza.
Ndio.
Sasa na mimi nawaoni. Lile faili mimi nimekaa nalo muda mrefu. Najua kila kilichomo. Mkitoka hapa mkataka kwenda mkafanye kinyume nyume kutengeneza, tutauana. Mimi nataka kuwaambia, mimi nimekaa na lile faili lile. Najua kipi kimo, kipi hakimo. Sasa tusitoke tukapata kishawishi cha kwenda kutengeneza tukaweka kitu. Mimi mnajua, na mimi siku zote nilikuwa nawapeleka tu, nawapeleka tu, nawapeleka, nataka niwaone mtakakoishia. Sasa tumefika mahali mimi nasema liwalo liwe, mimi hili nalibeba. Rais analalamika sana juu ya hao watu vikongwe hivi, vizee, sijui nini, wanafika mahali kama tuna hela njooni ongeni naye, mnunueni aondoke. Kwani kuna tatizo gani? Lakini tusibebe dhambi wote hii. Kwa hiyo bwana kamishina, mimi Jumatano nataka kuja kumkabidhi hati huyu mama.
Sawa mheshimiwa.
Sasa mimi nimeshakwambia, wewe ukitoka hapa ukaenda kwenda kulianzisha lingine, sijui ardhi hati mahakamani, hiyo biashara niachie mimi.
Sawa mheshimiwa.
Hatuwezi, yaani unajua sasa tunafanya nini hapa sasa? Uwepo wetu si una maana gani? Maanake tufike mahali kuna watu wanaweza kwenda huko mahakamani wakapambana wakafanya nini wakafanya nini, lakini kuna watu, huyu mama, yaani unajua wengine hukumu zetu mkurugenzi, tutahukumiwa, tutajifanya tumefanya amri 10, tutahukumiwa moja tu ya kutokutimiza wajibu. Huyu mama hamna anachopata, tumpe tu ardhi yake.
Mama ndio najua matatizo ya kiafya mama.
Hamna chochote. Wala mimi maamuzi yangu niliyofanya hapa, wala sitegemei huyu mama anafaidi kitu.
Sawa sawa mheshimiwa.
Tumalizeni, tuacheni.
Toka, toka, nenda kule, nenda, nenda, nenda.
Mama sikiliza. Sawa bwana. Wewe endelea kusali, kumshukuru Mungu wako. Sisi hapa Jumatano tunakuja kukuletea hati yako. Sawa mama?
Haya,
Hayo mengine tuachie sisi.
haya,
Kwa hiyo wewe tulia kabisa, uwe na amani. Hayo mengine sisi tutayashughulikia.
haya.
Na Rais Magufuli kilio chako amekisikia. Ulimtumia message mara kadhaa. Mimi amenielekeza mara kadhaa, na mimi ndio maana natoa rai kwa wenzangu. Hebu tufanyeni kwenye mambo haya yanahusu wanyonge. Hebu tu tunafanya, tunaamua. Lazima tuhakikishe kwamba haki inafanya nini? Inatendeka. Hata waliofanya hayo si tumeridhika. Kama wanataka waje tujadiliane nao, tuwaambie sisi mapungufu tunayaona wapi. Lakini huyu mama aende, mimi wala sio ndugu yangu, si wala rais. Huyu amelalamika tu. Sijui kama wana undugu au nini. Mimi ndio naijua hii kesi, lakini hatuwezi kufanya sasa kwamba tukawa tunafanya kazi kwa sababu unamfahamu mtu. Hapana. Si tuko hapa tunalipwa, tumeajiriwa kwa ajili ya kuhudumia Watanzania na kusimamia haki.
Mnada ulikuwa waliuza kwa milioni 4,600,000 na aliyedai kuamini kununua Riziki Mbise hajawahi kutokea mahala popote mahakamani, aishaitwa mara kadhaa athibitishe pesa hizo. Na kuna nyaraka zingine zinaonyesha kwamba ni deni la milioni 2 mara milioni 10,800,000, na kitu hicho ndicho ambacho mahakama kuu chini ya Jaji Rumanyika Nyangarika alisema hakuna nyumba ya kuweza kuuzwa kwa bei hata ya kiwanja haipo. Na ndipo alipofanya magunduzi akagundua kwamba nyumba imetapeliwa, na ndio tukaanza jitihada kuanzia hapo. Naye tunamshukuru sana Mheshimiwa Nyangarika, jaji mstaafu wa Mahakama Kuu.
Okay. Majina yako na umesema ni nani na cheo?
Marwa Chacha Kisiere, mwakilishi wa huyu mama, ni mnyonge, anamsaidia, hana uwezo wa kuweza kujisimamia kwa hali mnayoiona hapa.
Mwanafamilia. Okay.
Kwa jina naitwa Ponsian Petro Baliremwa. Napenda kushukuru juu ya hili lililotendeka dhidi ya mama yangu.
Ilikuwa ni kitendawili cha miaka 21. Toka nikiwa mtoto wa darasa la kwanza mpaka leo nimekuwa mtu mzima. Nimeishi kwenye manyanyaso, mataabiko makubwa sana. Furaha nilionayo nadhani siwezi kuielezea juu ya nyuso za watu. Namshukuru Mungu kwa hiki kilichofanyika. Naendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais juu ya jitihada zake anazozifanya juu ya wanyonge na watu wasiojiweza, especially wazee, wajane. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru sana sana.